Sisi wana Simba tutasimama kwenye dua na sala mpaka Mzize auzwe kwenye nchi.
Lakini ana mkataba na klabu yake.
Hatujakataa hilo. Kwani wao walisema Faisal ana mkataba, wao hawana?
Ana.
Hakuondoka.
Aliondoka.
Maele walisema ana mkataba, hawana?
Anao.
Hakuondoka. Na Mzize ataondoka. Hatuwezi kukubali kumuona kijana wa Kitanzania kwenye klabu yake analipwa mshahara wa milioni 5, tumwachishe mshahara wa milioni 114, ataenda. Nanyi waandishi mwe wa kweli, muangalie maslahi ya wachezaji haya. Kuna maisha baada ya mpira. Leo kama mnasema uzalendo, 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 simameni kwenye uzalendo, Mzize akacheze mpira nje.
Ana mkataba na timu yake. Maslahi binafsi.
Kwa hiyo mimi kubwa niwaombe sana watani zangu Dar es Salaam Young Africans. Tunajua kwamba Mzize ni mchezaji wao, tunamjua wao ndio wanamiliki, lakini lazima pia waangalie mbele kwenye maisha ya Clement Mzize. Ni kijana ambaye ameitumikia Yanga kwa moyo mkubwa, amepambania Yanga kwenye jasho na damu. Kama amepata fursa, kuna haki ya kimsingi ya kumpa nafasi ya kwenda kuitumikia nini hiyo fursa.